العلم كنا نلتقي، والحب والإخلاص زاد قلوبنا، نمضي إلى نور اليقين ونرتقي قمم الفلاح وتاجنا أخلاقنا. في ساحة للعلم كنا نلتقي، والحب والإخلاص زاد قلوبنا، نمضي إلى نور اليقين ونرتقي قمم الفلاح وتاجنا أخلاق.
Warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillah wa thanau lillah wassalatu wassalamu ala sayyidina rasulillah Muhammad ibn Abdillah wa ala alihi wa sahbihi wa man walah. Allahumma ya muallima Ibrahim allimna, wa ya mufahhima Sulaimana fahimna, wa ya musabbira Ayyuba sabbirna, wa ya mu'tiya Luqmana alhikma atina alhikmata wa fasla alkhitab. Allahumma allimna ma yanfa'una wanfa'na bima 'allamtana innaka antal alimul hakim. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam, walhamdulillahi rabbil alamin. Someni bidaya. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin. Bismillahi rahmani rahim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli. Wa iyyaka, na nakutahadharisha wewe, antaqula, useme, inna Allaha, hakika Mwenyezi Mungu, karimun, ni karimu, rahimun, ni mwingi wa sikitiko, Yaghfiru dhunuba, yuwasamehe madhambi, liluswati, kwa wenye kuaswi. Fa inna hadhihi, hakika hiki, kalimatu haqqin, ni kilma cha kweli. Urida biha, kumetakiwa kwa kilma hichi, batilun, batil. Wa sahibuha, na mwenye hichi kilma, mulaqabun, ni mwenye kulakibiwa, ni mwenye kupewa lakabu, maana yake bilhamaqati, kwa upite, bitalqibi rasulillahi, kwa kupewa laqab na Mtume sallallahu alayhi wasallam, haithu qala, njeo aliposema, alkayisu, mwenye akili, man, ni yule ambaye, dana nafsahu, ameihisabu nafsi yake, wa amila, na akafanya, lima ba'da almauti, kwa yaliyoko baada ya mauti. Wal ahmaqu, na pite, man, ni yule ambaye, atbaa nafsahu, ameifuatisha nafsi yake, hawaha, matamanio yake, watamanna, na akatamani, ala Allahi, juu ya Mwenyezi Mungu, alamaniya, matamanio. Wa'lam, na ujue, anna qaulaka hadha, kuwa neno lako hili, yudahi, lafanana, qaula man, na neno la yule ambaye, yuridu, yuwataka, an yaswira, awe, faqihan, ni mwanachuoni wa fiqhi, fi ulumi dini, katika ilmu za dini, washtaghala, na akajishughulisha, bilbatalati, na uvivu. Wakala, akasema, inna Allaha, hakika Mwenyezi Mungu, karimun, ni karim, rahimun, mwingi wa sikitiko, qadirun, ni mwenye kuweza, ala an yufidha, juu ya kuwa amimine, ala qalbi, juu ya moyo wangu, min alulumi, kutokamana na ilmu, ma, kile ambacho, afadhahu, amekimimina, ala qulubi anbiyaihi, juu ya nyoyo za mitume wake watukufu wa daraja, wa auliyaihi, na mawali wake, min ghairi juhudin, pasi na juhudi, wa takarrurin, na kukariri, au ta'liqin, au ta'liqi. Wa huwa, na neno hilo, kaqauli man, ni kama neno la yule ambaye, yuridu malan, yuwataka mali, fataraka alhirathata, akaacha kulima, watijarata, na biashara, walmaksaba, na mahali pa kufanya kazi, wataatala, na akaatilika. Wakala, akasema, inna Allaha, hakika Mwenyezi Mungu, karimun, ni karim, rahimun, mwingi wa sikitiko. Walahu, na ana Mwenyezi Mungu, khazainu samawati, khazina za mbingu saba, wal ardhi, na ardhi saba. Wa huwa, na yeye Mwenyezi Mungu, qadirun, ni muweza, ala an yutliani, juu ya kuwa anichungulishe mimi, ala kanzin, juu ya benki, minal kunuzi, kutokamana na mabenki, astaghni, najikwasia, bihi, kwa benki hiyo, anil kasbi, na kazi. Faqad faala dhalika, hakika amelifanya hilo, libaadhi ibadihi, kwa baadhi ya waja wake. Fa anta, basi wewe, idha sami'ta kalama hadhaini rajulaini, zama ukisikia maneno ya hawa watu wawili, istahmaktahuma, utawafanya mapite, wasakhirta minhuma, na utafanya masikhara kutokana na hao wawili. Wa in kana ma, ingawa kimekuwa kile ambacho wasafahu, wamekiswifu, min karamillahi, kutokana na ukarimu wa Mwenyezi Mungu Taala aliyetukuka, wa qudratihi, na uwezo wake, sidqan, ni kweli, haqqan, haqi. Fakadhalika, basi namna hiyo hiyo, yadhahaku alaika, watacheka juu yako, arbabul basairi, wenye macho ya ndani, fi dini, katika dini. Idha talabta almaghfirata, zama ukizengea msamaha, bighairi sa'yin laha, pasi na kuuendea msamaha huo. Wallahu, na Mwenyezi Mungu Taala aliyetukuka, yakulu, yasema, wa an laysa lilinsani, na kuwa hana mwanadamu, Illa ma, isipokuwa kile ambacho saa amekiendea mbio. Wayaqulu, na yuwasema, innama, hakika si jambo jingine, tujezauna, mwalipwa, ma, yale ambayo, kuntum, mulikuwa, taamaluna, mukiyafanya. Wayaqulu, na yuwasema, innal abrara, hakika wema, la fi naimin, wako katika starehe. Wa innal fujjara, na hakika waovu, la fi jahimin, wako katika moto wa jahim. Situkome hapo au tumalize mlango? Tosha hizo. Bismillahir Rahmanir Rahim. Wa iyyaka, na kutahadharisha. Imam Ghazali asema wa iyyaka, na kutahadharisha, antaqula, useme, inna Allaha, hakika Mwenyezi Mungu, karimun, ni karim, rahimun, mwingi wa sikitiko, yaghfiru dhunuba, iwasamehe madhambi, liluswati, kwa wenye kuaswi. Sawa. Imam Ghazali asema usiliseme hilo, usende ukafanya madhambi yako, ukazini, ukanwa pombe, ukaiba, kisha ukasema inna Allaha ghafurur rahim. Mwenyezi Mungu asamehe bana. Kuna wengine ikiwa yule aliua watumia na leo mtu yuko peponi. Si kuna watu watoa hoja hiyo? Bana, inna Allaha ghafurur rahim bana. Hadithi sahih imo katika Bukhari na Muslim. Jamaa kaua watumia, alafu alipokufa malaika wakashindaniana, malaika wa rehma na wa adhabu, leo yuko peponi. Basi mimi hata sijaua kamwe hata mtu mmoja. Usiseme hivi shekhe, shauri zako. Kila mtu na bahati yake, si ndio? Imam Ghazali asema fa inna hadhihi, hakika hiki, kalimatu haqqin, ni kilima cha kweli, urida biha batilun, kumetakiwa kwa kilima hichi nini? Batil. Yawezekana neno ikawa ni kweli, lakini makusudio ya ndani ni nini? Ni batil. Kwa hivyo ukisema Mwenyezi Mungu bana ni karim, inna Allah ghafur rahim bana, Mwenyezi Mungu mimi zini mara moja tu, Mwenyezi Mungu atashindwa kunisamea mbele na zini mara moja? Kuna watu kila siku ndio shughuli yao. Neno ni kweli, Mwenyezi Mungu ni ghafurur rahim, lakini ni kalimatu haqqin urida biha batilun. Haya maneno wa kwanza kuyasema ni Sayyidina Ali. Wale Khawarij waliotoka katika toa ya Sayyidina Ali waliposema la hukma illa lillah, hakuna hukmu illa mwenye kufaa kuhukumu nani? Ni Mwenyezi Mungu tu. Ni kweli ni urongo? Sayyidina Ali aliposikia tu jamaa wasema la hukma illa lillah, akamwambia kina Ibn Abbas, kalimatu haqqin urida biha batilun, neno ni la kweli, la hukma illa lillah ni kweli, lakini urida biha batil. Hawa jamaa hawakulisema kwamba wataka haki, wamelisema malengo yao nini? Basi na mfano huo ukisema inna Allaha ghafurur rahim ni kalimatu haqqin urida biha batil. Wasahibuha, na mwenye kulisema hili neno, wasahibuha, na mwenye kulisema hili neno hili, mulaqabun, ni mwenye kupewa laqab, bilhamaqati, kwa upite, bitalqibi rasulillah, kwa kupewa laqab na mtume wa Mwenyezi Mungu sallallahu alaihi wasallam. Yani ukimsikia mtu yasema hili neno ili kwamba inna Allaha ghafurur rahim, hata kafanya madhambi Mungu atasema huyu jamaa nipite, na aliyesema kwamba nipite si sisi, aliyembandika jina la upite nani? Ni mtume. Alimbandika wapi? Mtume aliposema alkayisu, mwenye akili, man ni yule ambaye dana nafsahu, ameihisabu nafsi yake, wa amila, akafanya amal, lima ba'da almauti, kwa kilichoko baada ya mauti. Wal ahmaqu, na pite, man ni yule ambaye, pite huyo, man ni yule ambaye atba'a nafsahu, ameifuatishia nafsi yake, hawaha, matamanio yake, watamanna, na akatamani, ala Allahi, juu ya Mwenyezi Mungu, al-amaniya, matamanio. Huyu ndiye pite. Sawa.
Pita ni yule ambaye kwamba yeye kazi yake ni kutamani, natamani niwe hivi, natamani pale nje ninakuja nasomesha, pale nje kuna gari, yani ngojea, natamani sijui nini, nimejenga nyumba ya gorofa. Huyu mpite huyu, kwa sababu wewe watamani. Sasa umefanya nini ili upate hiyo gari? Umefanya nini ili upate hiyo nyumba nini ya gorofa? Huyu nipite. Fahimtum ya shabab? Wa'lam, na ujue, anna qawlaka hadha, kuwa neno lako hili, yulahi, lafanana. Na hapa Imam Ghazali kama alivyotuambia sisi sasa. Haya maneno sikizeni vizuri, wanaambia mimi na nyinyi mlioketi hapa. Wa'lam, na ujue, anna qawlaka hadha, kuwa neno lako hili, yudahi, lafanana, qawla man, na neno la yule ambaye, yuridu, yuwataka, an yasira, awe, faqihan, ni mwanachuoni wa fiqhi, fi ulumi dini, katika ilmu za dini, washtaghala, akajishughulisha, bilbatalati, na uvivu, wakala, akasema, inna Allaha, hakika Mwenyezi Mungu, karimun, ni karim, rahimun, mwingi wa sikitiko, qadirun, yuwaweza, ala an yufidha, amimine, ala qalbi, juu ya moyo wangu, min alulumi, kutokamana na ilmu, ma, kile ambacho, afadhahu, amekimimina, ala qulubi anbiyaihi, juu ya nyoyo za manabii wake wa auli. Nimeelewa lakini si tabia hizi Imam Ghazali haya maneno haya. Min ghairi juhudin, pasi na juhudi yoyote, wa takarrurin, na kukariri, au ta'liqin, au ta'liqi. Sawa. Yaani ukamwona mtu hatwali, yapiga mitaa tu, yazunguka tu, mara mpanda pikipiki ankwenda huku, mara ameingia huku, mara amezua kesi hii, mara mara mara. Lakini ukimuuliza wewe soma wapi? Nasoma Swalihina. Shekhe, kwa namna hii utapata elimu? Kwamba inna Allaha karimun rahim bana. Ha? Inna Allaha karimun rahim. Mtu akwambia kwani Mwenyezi Mungu yashindwa kunijalia mimi nikaijua faraidhi kama Ustadh Hussein? Mwenyezi Mungu hashindwi bana. Mimi nkalala hivi nikiamka faraidhi Ustadh Hussein yote nja moyoni. Nalala nikiamka usulul fiqh ya Ustadh Muhsin yote. Naeleweka? Lakini ni kweli, ni kweli, ni kweli. Lakini tutakwambia na wewe ni kalimatu haqqin urida biha batil. Ni kweli Mwenyezi Mungu aweza kuweza ukiamka shekhe, wewe ni bahari katika elimu, lakini kwa design hii kwa design hii ni kalimatu haqqin urida biha batil. Ni mpaka utwalii, ni mpaka uache mizunguko, ni mpaka ukisomeshwa upate. Nuruddin, wanasikia haya? Ukisomeshwa ni mpaka upate mahali ukae utwalii uzipitie. Taaliki ni mwalimu akikusomesha umejua na kitu akiandika hapa kando, ili kama njia kukukumbusha. Sawa, ndio taaliki, manake amesomesha, katika kusomesha umehudhurikiwa na kitu kwamba hichi ni chafanana, waandika hapa kando hapa. Sawa. Mwenyezi Mungu amrehemu Sheikh letu al-Imam Rahil. Ukisoma vitabu alivyovisoma, ukisoma kila kitabu alichokisoma utajua kwamba hicho ankisoma, kwa sababu akisoma akikisoma akijiliwa na kitu utaona andika kando, huko kando huko. Kwa mfano ataandika wasawabu indi, yule sio bwana ameandika maneno hasa, yeye hapa amehudhurikiwa na kitu, ataandika wasawabu indi kadha kadha kadha, usawa kwangu mimi ni kadha. Tafahamiana? Au utaona mahali ameandika kalamu nafis, maneno mazuri. Au utaona mahali ameandika hadha alhadithu kharajahu fulani, hii hadithi alifanya takhriji ni fulani. Au utaona ameandika hadha, yani ile faida ambayo utaona ameandika andika. Tufahamiana? Na hivi ndivyo anavyofanya Sheikh letu Sheikh Said Ali Hassan, Mwenyezi Mungu amjazie kila la kheri. Ukisoma vitabu anavyovisoma utaona huko kando afanya nini? Yuandika. Sisi tusoma vitabu hataki, yani kitabu kinunuliwa kipya, kinketi pakinliwa na panya. Wewe Sheikh huja kifungua ukaangalia ndani, lakini inna Allaha karimun, kalimatu haqqin urida biha batil. Lakini si huyu tu, wa huwa na huyu kakauli man, au wa huwa na hilo kakauli man, ni kama neno la yule ambaye yuridu malan, yuwataka mali, fataraka alhirathata, akaacha kulima, Watijarata, na biashara, walmaksaba, na mahali pa kufanyia kazi, wataatala, akaatulika. Manake mtu yualala tu nyumbani, haendi kufanya kazi. Wakala, akasema inna Allaha karimun rahim, walahu, ana Mwenyezi Mungu khazainu samawati wal ardh, ana khazina za mbingu na ardhi. Wa huwa, na Mwenyezi Mungu qadirun, ni mwenye kuweza, ala an yutli'ani, juu ya kuwa anichungulishe mimi, ala kanzin, juu ya benki, minal kunuzi, kutokamana na mabenki, astaghni bihi, nitajikwasia kwa benki hiyo, anil kasbi, na kazi. Faqad fa'ala dhalika, hakika amelifanya hilo, libadhi ibadihi, kwa baadhi ya waja wake. Yani ukamwona mtu yuwalala, yeye ni mgokana marungi tu masaa 24, hana kazi anayofanya, lakini yakwambia wajuaje, pengine Mwenyezi Mungu naweza nikaketi hivi ghafla nikaona jifuko la pesa sawa sawa limenijia, kwa sababu inna Allaha karimun rahim. Imam Ghazali asema fa anta, wewe, idha sami'ta kalama hadhaini rajulain, ukisikia maneno hawa watu wawili, yule anayetafuta elimu na huyu anayetafuta mali, ukisikia maneno yao istahmaktahuma, utawafanya nini? Mapite. Sawa. Ukisikia maneno yao utawafanya mapite. Wasakhirta minhuma, na utafanya masikhara kutokamana na hawa watu wawili. Wa inkana ma waswafahu, ingawa walichokiswifu min karamillahi, kutokana na ukarimu wa Mwenyezi Mungu Taala, wa qudratihi, na uwezo wake, sidqan haqqa, ni ukweli. Ingawa maneno waliyozungumza ni kweli. Waweza shekhe ukatembea ukitahamaki, wewe utajirika. Yawezekana ukanunua mchanga tu ukenda ukauza mahali ikawa ndio utajiri wako, yawezekana. Tofahamiana? Lakini mtu akiyazungumza haya maneno atakucheka. Basi hivyo hivyo, fakadhalika, namna hiyo hiyo, yadhahaku alaika, hucheka juu yako, arbabu lbasairi, wenye maono ya ndani, fi dini, katika dini, idha talabta almaghfirata, zama ukizengea msamaha, bighairi sa'yin laha, pasi na kuuendea mbio. Vile vile ukifanya maasi huko asema inna Allaha ghafurur rahim, wale mawalii wale wajuao haya mambo watakuwa wakikufanyia masikhara. Dhahika ala ni kucheka, ni kumcheka mtu kwa njia ya istihzai, sawa. Dhahika ala ni kicheko, mtu amcheka kwa njia ya istihzai. Wallahu, na Mwenyezi Mungu Taala amesema, wallahu Taala yaqul wa an laysa lilinsani, hana mwanadamu illa ma saa, illa kile alichokiendea mbio. Wa yaqul innama, hakika si jambo jingine, tugizauna, mwalipwa, ma yale ambayo kuntum, mulikuwa, taamaluna, mkiyafanya. Wa yaqul innal abrara, hakika wema, la fi naimin, wako katika starehe. Wa innal fujara, na hakika waovu, la fi jahimin, wako katika moto wa jahim. Inshallah tutakoma hapo. Darasa la kesho biidhnihi tabaraka wa taala tutaumaliza huu mlango, tuingie katika maasi alqalbi, maasi ya moyo. Hadhir ya shabab, Mwenyezi Mungu inshallah atupe baraka ya ilmu na tujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Subhanaka allahumma la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Bismillahir rahmanir rahim. Allahumma inna nas'aluka ilman nafi'a wa qalban khashi'a wa amalan mutaqabbala wa rizqan halalan tayyiban wasi'a. Allahumma inna nas'aluka fahma an-nabiyyin wa hifdha al-mursalin wa dhaka'a as-salihin wa ilhama al-malaikati al-muqarrabin. Rabbi zidna ilman warzuqna fahman. ففهمناها سليمان وكلا آتينا حكما وعلما وسخرنا مع داود الجبال يسبحن والطير كنا فاعلين. يا حي يا قيوم يا رب موسى وهارون ويا رب إبراهيم ويا رب محمد صلى الله عليه وسلم، ارزقنا العلم وألزمنا الفهم والعقل والحكمة برحمتك يا أرحم الراحمين. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، والحمد لله رب العالمين، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.